Kama Meena Ally leo kaamka zake vizuri, lakini hivi sasa mambo yamebadilika kabisa, kisa goli la Chama. E bwana, nasikia unachambuliwa hivi sasa.
Na talenti. Mimi ni mwandishi, sio tu mwandishi, mwandishi aliyesoma.
Mtu anaweza akajiuliza Meena na entertainment ghafla kwenye goli la Chama au katumwa huyu?
Hapana, mimi nimekuwa nikijihusisha na michezo kwa muda mrefu, lakini sio directly. Kama kwa mwaka huu mfano, juzi kati tu nilikuwa kwenye tuzo za michezo za Baraza la Taifa. Mimi ndio nilikuwa MC pale. Ehe, hiyo inamaanisha mimi sina limit za kazi, shughuli gani nafanya. Umeona, kwenye kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kufanya, niko kila nafanya mpaka mwisho wa uwezo wangu. Kwa hiyo sina vizingiti ya kwamba usiguse sports.
Shaffih Dauda, tupo pamoja hapa. Stori kubwa ambayo imeenda pamoja na kwamba Rio kasafiri na SGR kuja Dodoma, lakini ni swali la Meena Ally kuhusiana na goli la Chama, na kuna upande watu wengine wamechukulia tofauti.
Mimi binafsi nilishatoka huko, yani kwa maana ya hizi politics, cheap politics za Simba na Yanga kuzipa nafasi kwenye maisha yangu toka mwanzoni, huwa mimi hazinisumbui kwa sababu ni ngumu sana kuishi katika mazingira ya maisha ambayo hizo siasa nyepesi za Simba na Yanga ukizipa nafasi. Kwa bahati mbaya ukifanya jambo ambalo linaonekana lina mazingira chanya kwa mmoja kati ya pande hizo mbili, upande mmoja utafurahi, upande mwingine unakuja na yani haijawahi kutokea upande uka appreciate. Mfano wewe umeuliza swali ambalo ni swali la kawaida kabisa zuri, umeelewa ile? Yani unataka opinion yake kwa sababu yanafunga magoli mengi sana Ulaya, si umeelewa eh? Na yeye katoa opinion baada ya kuangalia.
Ya kuangalia.
Kwanza alionekana kushtuka hii, yani kwamba yeye alishangaa.
Alishangaa sana. Yes.
Kwa hiyo hapa tatizo ni kwa sababu lile goli linamhusu Chama ambaye amevaa jezi ya Simba, lakini tunasahau siku chache zilizopita Chama huyo huyo alikuwa amevaa jezi ya Yanga, ila kwa bahati mbaya
Chama ya Simba ya Yanga. Je, ingekuwa akiwa amevaa jezi ya Yanga ingekuwaje?
akafanya hivyo, ingekuwaje? Si umeelewa nikwambia? Kwa hiyo haitakiwi yani kukusumbua kwa sababu, ila mimi binafsi nikiona sasa wale watu ambao naamini pia wana maarifa na wanajua, wanapojitoa akili sasa, hapo sasa ndo inakuwa shida. Kwa mfano ukiona waandishi wenzako wenzetu anaanza eti kutafuta story ya kuzungumza ubaya wa Rio eti simply because ameonyesha goli la Chama akalizungumzia in a positive way, alafu sasa unaanza eti unaanza kumwambia mtu kwamba huyu beki ana uwezo na atakuelewa.